Habari za wakati huu mfuatiliaji wa chaneli hii ya YouTube. Kwa majina naitwa Mwalimu Cheyo, na leo ni nafasi nyingine tena ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tuweze kujifunza vitu mbalimbali. Basi jukumu langu ni moja tu, kukuhakikishia na kuletea vitu vya muhimu zaidi kujifunza kwako. Na leo tunaendelea na Excel. Na Excel yetu tutaenda kuangalia vitu kadha wa kadha. Kuna sum, kuna average, kuna count, kuna maximum, kuna minimum. Basi ni vitu ambavyo tutaenda kuangalia, ni formula za kihesabu ambazo tutaenda kuzitazama siku ya leo. Ni formula muhimu sana. Ni muhimu sana. Lakini ukiangalia sum, labda una matokeo ya wanafunzi unahitaji labda kuyaweka pamoja, au kuna taarifa ya kiofisi ambazo unatakiwa kuzitumia hizi formula, basi unaweza kuzitumia. Ni matumizi makubwa sana, zina matumizi makubwa sana hizi formula. Kwa hiyo ni muhimu kwako wewe kuzifahamu, ni zikawa ni njia moja ama nyingine ya kujihakikishia usalama wa kazi yako, ubora wa kazi yako, ufanisi wa kazi zako na wepesi zaidi wa kazi zako, na ikawa na manufaa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo tunakwenda kuanza na sum. Sum, mfano mwanafunzi ana matokeo yake ya kwenye masomo 5, 6 au 7, na wewe unachohitaji pale ni kuweza kuyajumlisha yote upate jumla. Unaweza ukajumlisha tu kawaida ukachukua calculator yako kuanza kujumlisha, lakini kwenye Microsoft Excel tofauti sana. Kwenye Microsoft Excel ni tofauti sana, kwa sababu Microsoft Excel inakufanya kutengeneza calculator hapo hapo kwa kutumia programmed formulas, yani formula ambazo zimeshatengenezwa kwenye program, ni kuweka tu hapo na kufanyia kazi au kuiandika hiyo formula inavyopaswa kuwa. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kuangalia hii sum. Okay, kama kawaida tulishasoma kipindi kilichopita, naingia kwenye sheet nyingine, hii sheet namba 2. Kwa sababu hii ni sheet nimeandika tu kwamba ni vitu vyangu kama hivi ili tuwe tuna refer. Basi tunaingia kwenye sheet namba 2 ili tuweze kuendelea na hii kitu. Basi tunaenda kuangalia sum. Mfano na matokeo ya wanafunzi. Mfano matokeo ya wanafunzi hapa. Matokeo matokeo ya kidato cha sita. Cha sita labda tuchukulie mfano matokeo ya kidato cha sita hapa. Haya, tulishaona jinsi ya kufanya ku merge cell. Kama ukiona iko hivi unaweza kaamua haya kuanzia hapa kote. Okay. Haya, kuanzia hapa labda mpaka huku unataka pafanane, pawe kitu kimoja, yani uvunje vunje mistari. Kwa unakuja hapa kwenye kumerge cell hapa. Tunaanza taratibu matumizi ya hivi vitu. Unakuja kumerge cell. Kwa hiyo merge cell hapa kidato cha sita unaona kabisa imekaa kwa mpangilio fulani, alafu tuna merge cell alafu tuna center. Kwa hiyo unaweza kaamua labda uyakuze maandishi yako yawe makubwa kidogo, unaweza kaja hapa au hapa, vyovyote unaweza kukaja hapa ukayakuza kidogo kidogo. Haya, tumeshaandika matokeo ya kidato cha sita, au yamezidi kidogo, ngoja tushushe. Haya, yamekaa vizuri zaidi. Haya, matokeo ya kidato cha sita. Unaweza ukayapaka rangi, ukasema labda niweke rangi fulani hapa hapa chini izunguke. Haya, matokeo ya kidato cha sita, rangi ziko nyingi sana, unaweza ukachagua tu hapo ukaweka. Tulishaona hili somo lililopita. Haya, tunaandika hapa labda majina, names, majina, tuandike tu majina, tuandike majina. Oh, majina. Tunaenda upande wa huku. Aha, hisabati. Tunafuata upande unaofuata Kiswahili. Kiswahili. Upande unaofuata fizikia, physics. Fizikia mna.
Tuende kwenye science ya Kiswahili, kemia, fizikia, oh yeah. Fizikia. Haya, tuchukue majina yetu hapa, labda kuna jina, kuna Shilinde, kuna Paul, kuna Paul hapo, kuna Cheyo, kuna Shabani, Shabani, kuna Omari, kuna Maulidi na kadhalika na kuendelea na kuendelea. Haya ni majina ya wanafunzi. Au kwenye majina unaweza ukaweka, unataka uweke labda ikae katika rangi tofauti ya majina. Unaweza ukafanya hii rangi, tukachagua hii rangi yetu hapo, majina hayo. Alafu tunakuja kwenye majina yenyewe, sasa unaweza ukachagua rangi pia ukasema ngoja nitumie mimi sitaki, nataka nitumie rangi tofauti kwenye majina. Nataka kutumie hii rangi tofauti kwenye majina, basi unaweza ukaikoleza hiyo. Unaweza ukaifanya ikolea ukachagua. Haya, mimi nimechagua hii hapo kwenye majina yangu. Inaonekana vizuri kabisa. Kwenye physics tunasema sina ngapi? Okay. Haya, tunakuja kwenye Kiswahili labda. Oh. Haya. Tunakwenda labda kwenye kemia hapa. Oh. Oh. Hapa. Haya, fizikia kama hivyo. Okay. Haya ndio matokeo yote ya wanafunzi. Kwa mfano sasa hapa mtu anahitaji labda apate sum. Mtu mwingine anasema kama nataka nipate sum hisabati jumla ina jumla wanafunzi ya wanafunzi wote marks ziko ngapi? Wanafunzi wote. Mfano unajumlisha huyu, huyu na huyu na huyu. Jumla yake. Hapa labda unataka kusema sum. Sum zote za ya hisabati unapata sum ya hivyo zote. Tufanye sum. Tufanye sum. Hii ndo sum. Tufanye tu bold kidogo, tuweke bolding, bold. Haya, hii ndo sum, tuchukue sum yetu. Ngoja kwanza tuikati hapa, kati. Tunakuja hapa tunaipaste. Haya, hii ndo sum yetu. Oh, tumepaste sehemu nyingine tena. Tunapaste hapa. Delete. Okay. Basi sawa. Basi sum hapo utafanyaje? Sasa sum unaweza ukatype ukaandika, ukiandika sawa sawa, alafu ukaandika sum. Sum inakuja hii hapa sum. Baada ya hapo inakuomba range, unataka kuanzia wapi? Hapa kuna namba imeandikwa namba 1 alafu koma namba 2. Kwa hapa hii sum inakuomba range. Mfano tukianzia hapa inaandika sum yetu range inaanzia hapa ambaye ni kwenye E5, yani ni E5 hapa. E5. E5 mpaka wapi? Kwa hiyo ukishika hapo ukidrag hivi, ukivuta hivi, ukiona hiyo jumlisha nene hiyo, ukidrag mpaka hapa, maana yake yenyewe inaandika kumbe una sum, yani unajumlisha kuanzia E5 mpaka E10. Unajumlisha hizi kuanzia E5 mpaka E10. Kumbe inajua yenyewe. Haya, baada hapo unaweka tu mabano ya mwisho haya.
Naweka mabano ya mwisho, alafu una enter. Una enter au unasogea upande mwingine huku mshale ule kuelekea upande huu huku. Basi hapa tena kwa imeshajumlisha zote hizi. Hii ni jumla tena imeshajumlisha. Okay. Tunaenda sehemu nyingine. Hapa vile vile unaweza ukaendelea kufanya vile vile ukaandika sawa sawa na sum, lakini sio muhimu sana. Unaweza ukafanya hivi, ukishamaliza hapo unaweza ukavuta hii formula hiki ikafanya kazi kote. Hii formula ikafanya kazi kote ukivuta hiki. Okay. Ukishika hapa kisha tokea hii nani alama afu unavuta. Unaona tayari imeshajumlisha yenyewe. Imeshajumlisha muda mrefu. Yaani ukibonyeza hapa itakuletea formula ya hapa iliyotumika. Formula hapa angalia, formula hapa imejumlisha kuanzia F5 mpaka F10. F10 hii hapa. Yaani imejumlisha yenyewe. Unaona? Ukija hapa vile vile tumeona jibu la hapa. Jibu la hapa ni 360, jibu la hapa ni 435. Kwa hivyo ni namna sum inavyofanya kazi. Sum unaweza kaandika kwa namna nyingi sana. Hebu tuangalie namna nyingine, tufute hii. Tufute hiki kitu tuangalie namna nyingine unaweza ukaweza ukajumlisha kwa haraka haraka. Nimekuonyesha namna nzuri sana ambayo unaweza kaandika formula, lakini kuna namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Kwa hiyo tufute, unabonyeza tu delete unafuta. Namna nyingine unafanyaje sasa? Namna nyingine unabonyeza hii cell inakuwa ni active cell. Ikishakuwa active cell unakuja hapa kwenye formula hapa. Unachagua unataka kufanya nini? Unataka sum, okay? Sum yenyewe tayari moja kwa moja imeshatambua kwamba kumbe unataka kujumlisha hawa. Basi ngoja nikusaidie kujumlisha, tayari imeshajumlisha. Ukienter tu tayari imeshaleta majibu. Unaona? Excel ni very important. Kwa Excel ina umuhimu mkubwa sana kwenye mambo haya hesabu, kwenye maofisi. Mwalimu anatakiwa ijue pia Excel. Haya, cha muhimu ukishaona hivi usipate shida. Yaani kamata tu hapa. Ikishakuwa mshale wa jinsi hiyo, ni bolded afu mwembamba, unavuta, una drag tu unavuta kuelekea huku. Basi hapa ina copy formula. Ile formula iliyotumika hapa ina copy na hapa ina copy na hapa ina copy na hapa. Lakini sasa inakuwa inaendana relative to nini? To rows. Rows kwa sababu column ni hiyo hiyo, ni rows. Ukiangalia hapa rows ndio ina nani, lakini kwa sababu column ni row nani, column ndizo zinazobadilika kwa sababu rows ni moja. Ni elfu ngapi? Haya, kwa hiyo hapo ni namna ya formula ya kujumlisha. Tunaenda formula nyingine. Twende tukaangalie average. Average inakuwaje? Basi twende kwenye tuangalie average inakuwaje. Tukuja kutype hapa average yetu. Average. Tu bold kidogo ionekane na yenyewe kidogo tofauti. Haya, tumebold hiyo tayari. Tumesahau hii, sio mbaya. Tuendelee. Kwa hiyo hapa hii imeiba huku, imeiba taarifa za huku, imekuwa ya rangi, sio mbaya. Haya, tunaendelea. Hapa ni average. Average inakuwaje? Average hapa ukiandika sawa sawa, ukiandika average, ukiandika tu average, ave. Oh. Ukiandika average inakuja hii hapa, unaichagua average. Ukibonyeza average, inakwambia unatafuta average kutokea wapi hadi wapi? Basi unahitajia kwamba nataka nipate average kutokea hapa kuja mpaka hapa. Hiyo ndio naitaka average yangu. Aha, kumbe average ya kutokea mpaka hapo, basi sawa. Inachofanya yenyewe inakupa jibu moja kwa moja. Naenda kuangalia kipengele kinachofuata. Unafunga tu, ukienda basi inakutafutia wastani wa hapa, wastani wa hapa. Wastani wa wanafunzi, kumbe unatambua, kumbe wanafunzi wangu wastani wa hisabati kwa kila mwanafunzi ni 56. Obviously ukiangalia kabisa inaelekea huku kwenye 56 average. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshamaliza. Haya, tunaenda kuangalia kitu kingine cha sasa cha kutaka kuangalia pia average ya kila somo. Ni vile vile nilivyokuonyesha kwamba unachofanya ni ku drag, una drag hapa kuvuta kutokea huku mpaka hii sehemu. Baada ya hapo tayari yenyewe ita copy formula na itatafuta average ya kila moja. Kumbe unatambua ho, kumbe katika somo linaloongoza hapa kwa average nzuri ni fizikia ambayo ina 72, inafuata Kiswahili, inafuata kemia na ya mwisho ni hisabati. Kwa hiyo unakuwa umejua.
Kwa ni jinsi ni formula tu ambazo zinaweza kukusaidia kufanya mambo yote hayo. Haya, kuna kitu kingine tuende tukakiangalie. Hapo tushamaliza kuhusu average na kitu gani. Tuangalie kitu kingine. Kitu kingine ni count. Count, kuhesabu. Kuhesabu. Labda mfano una taarifa nyingi sana, unahitaji labda uzihesabu ziko ngapi. Mfano ukitaka kuhesabu, kama unataka kuhesabu labda idadi ya wanafunzi wako, inawezekana umeanzia hapa, ni vigumu kuanza kuhesabu 1 2 3 4 5 mpaka uje uwafikie. Basi ukitaka kuhesabu unaweza kuandika hii tuende count number. Count number numbers, count numbers. Okay, hapa tuna count number, yani tunahesabu namba. Kwa tuje tuongeze kidogo huku nani yetu, unaona imekuwa ndogo. Okay, imekaa vizuri zaidi. Haya, count numbers. Kuna kuja ku count number, ku count number ni formula yenyewe. Ukiandika sawa sawa, yani formula yote inaanza na sawa sawa. Sawa sawa. Na formula yetu mara nyingi inaapia hapo kama unavyoona hapa, sawa sawa na count. Count. Count hii hapa chini unaiona, hii hapa. Count hii hapa inakuja hapa chini. Kwa hiyo una double click hapa. Kwa hiyo inakwambia unataka kuhesabu kuanzia wapi mpaka wapi? Basi unasema nataka kuhesabu kuanzia hapa mpaka hapa. Je, ni idadi ngapi? Basi yenyewe ukishamfunga tu mabano, ukishafunga mabano, ukienter inakwambia hapo kuna wanafunzi 6. Hayo tuhesabu 1 2 3 4 5 6. Kweli kama una idadi kubwa ya taarifa ni vigumu kuzihesabu moja moja, uhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ni vigumu sana. Cha msingi unafanya tu unaandika hiyo formula ambayo ni count, unaandika sawa sawa count. Baada ya hapo unamaliza. Baada ya hapo tunaweza tukavuta huku formula ikahesabu pia. Lakini sijajua kama inaweza ikahesabu. Ngoja tuangalie kote kama itahesabu vile vile. Tuone. Okay, imehesabu vile vile. Imeishia hapa hapa. Imehesabu hapa kwa 6 na hapa kwa 6 na hapa kwa 6. Kwa hiyo imehesabu idadi ya wanafunzi kwa kila somo waliofanya. Unaweza kukuta wanafunzi wengine hawakufanya na nini, lakini hapa imehesabu wanafunzi wote waliofanya. Haya, labda tuangalie kitu kingine. Naona formula yake iko hapa. Formula yake hii hapa kwa sababu tuko hapa. Formula hii huwa inakaa maeneo haya. Haya, tunaenda kuangalia kitu kingine ambacho inaitwa maximum na minimum. Maximum na minimum. Tuende tukahitimisha kwa kuangalia hiki kipengele. Haya. Maximum, labda unataka kujua mwanafunzi aliyepata max nyingi zaidi ni ngapi, au max nyingi zaidi ni ipi kwenye hisabati, au max nyingi ni ipi kwenye Kiswahili, kwenye kemia na kwenye physics, au kwenye taarifa zako ni mwezi gani uliingiza kipato kikubwa zaidi, au ni hivyo. Ni Excel ina matumizi mengi sana ya muhimu. Haya, twende tukaangalie hapa maximum. Maximum. Tuweke tu max, okay. Okay, na nyingine hapa ni minimum. Oho. Minimum, minimum. Minimum. Haya, tunafanyaje hivi vitu? Tuanze na maximum. Maximum ukiandika sawa sawa na max. Sawa sawa na max. Max. Unaona? Sawa sawa na max. Ukiandika tu hivi inakuja hapa. Ukidouble click inakuletea unataka kutafuta maximum kuanzia wapi mpaka wapi. Unasema tu mimi nataka nipate maximum kuanzia hapa mpaka hapa, nataka nipate ile namba ambayo ni kubwa. Ni kubwa. Basi ukifunga mabano hapo, ukisogea mbele, labda unasogea sehemu nyingine, inakuletea hapa namba kubwa ni 78, na ukiangalia kweli hapa ni 78 ambaye amescore Omari. Omari ndio amescore 78. Kwa hiyo unaweza ukaicopy formula kwa kufanya tu hivi vile vile, una drag, unavuta mpaka hapa. Tuone. Hapa ni 85 imetuambia ndio max kubwa zaidi kwa wanafunzi hawa. Na hapa ni 64 ndio hapa ni 85 ndio max kubwa zaidi, na hapa ni 95 ndio max kubwa zaidi kama inavyoonekana hapa. Unaona? Hapa ni 85 kama inavyoonekana hapa.
Hapa ni 85 kama ilivyoonekana hapa, na hapa ni 78 kama ilivyoonekana hapa. Hizo ndo max kubwa zaidi. Hiyo ni namna nzuri sana ya kujua. Na minimum vile vile, minimum unaandika tu min. Oh, unaandika sawa sawa kwanza. Kishaandika sawa sawa, unaandika min. Oho. Min. Minimum nakuletea minimum hii hapa. Minimum nataka upate minimum kuanzia hapa, nataka minimum kutokea hapa mpaka hapa. Yenyewe inafanya tu kazi ya kurahisishia kazi hapo. Nafanya tu na enter. Pale ukisha enter hapa nakuletea hivyo tayari. Nimeshakuletea formula kwanza. Kumbe minimum kuanzia hapa ile ndogo kabisa amescore nani? Amescore Shabani hapa. Ambaye ndio minimum kabisa. Twende tuangalie huku chini tunavyoendelea. Tu scroll, tuvute. Haya. Kumbe kila somo hili ni 45 Shilinde kwenye somo hili amescore 45 kwa siku, ndio minimum. Yaani ndio ya chini sana. Hapo tukiangalia pia na 45 ambao amescore watu wawili, Cheo na Shabani, na Cheo na Shabani na Cheo vile vile. Tukiangalia hapa minimum ni 56, 56 ambayo amescore po. Haya, hivyo ndio namna formula ambazo zinaweza zikatumika. Ni formula za muhimu sana. Excel ukijua kwenye ofisi utafanya kazi vizuri sana. Utafanya kazi kwa uhuru sana, kwa raha sana, bila kupata shida. Tofauti na mtu mwingine anaweza kujumlisha kufanyaje, lakini ukijua Excel vizuri basi ukikaa ofisi yoyote fanya kazi vizuri. Tunakukaribisha sana. Kama una shida ya vitu kama hivi unatupigia simu kwa namba ambazo zipo kwenye akaunti ya Facebook kwa jina hili hili la Mwalimu Shilinde Cheyo. Okay, sasa tulione hizi jinsi gani tunavyofanya tunaandika formula, lakini nilisahau kukuambia alternative. Alternative yake ni kwamba unaweza ukasema hii minimum kwa namna nyingine, minimum kwa namna nyingine unaweza ukafanyaje? Minimum kwa namna nyingine unaweza ukafanya, tufute tuone, tufute tuone. Tukifuta hii si minimum hapa. Ukigusa hapo, ukija hapa ukaandika ukaitafuta hiyo minimum, minimum hii hapa, ukaigusa minimum itakutafutia hapa, lakini wewe unaifix. Sasa mimi nataka kuanzia mwisho hapa. Unasema nataka mwisho, oh, inakataa hapa. Minimum, minimum, minimum. Okay, maximum. Ngoja tuende kwenye minimum. Minimum. Minimum ianzie wapi? Ianzie hapa mpaka hapa. Hebu tuende tuone. Yeah, imetuletea. Unaona? Kwa hiyo hapo na drag vile vile. Kwa hiyo ni unatumia hizi formula ziko hapa. Formula sum ye iko hapa. Ukigusa tu hiyo sehemu, alafu kija kugusa hapa yenyewe na sum. Haya, average iko hapa. Average iko hapa. Ukigusa hii sehemu ya average hapa, average hapa, alafu kaja hapo kachagua average, average, basi itafanya kazi chap chap, itafanya yenyewe. Lakini hapo kwa sababu hatutaki hiki kitu, tunaanzia hapa mpaka hapa, ndio inatuletea jibu letu lile lile. Bado una drag, una drag, unafanya vile formula. Kwa hiyo hizi formula zote zinapatikana hapa, hizi formula zote zinapatikana hapa, tulizozifanya kwa leo zinapatikana hiyo sehemu ambazo unaweza ukazipata hapo. Labda nikushukuru sasa kwa wakati huu, na tujikumbushe tu kwamba tumeangalia sum, average, count, yani kuhesabu tu idadi, minimum, maximum na minimum. Nakushukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Shilinde Paulo Cheyo, na kusihi kwa wakati mwingine usikose mwendelezo wa masomo haya. Na mwendelezo wa masomo haya yatakufikia endapo utakuwa umebonyeza alama nyekundu chini ya video hii. Hapo kuna alama nyekundu, ukishaibonyeza utakuwa umesogezwa karibu kabisa. Yaani somo jipya litakapokuwa limewekwa, basi kuna message itakufikia kwamba kuna somo jipya limewekwa, basi utaendana na mimi taratibu taratibu mfululizo. Mwisho wa siku utakuwa mtaalamu mzuri sana wa Microsoft Excel na masomo mengine. Sio hii tu, tutafanya na masomo mengine, ila kwa kwanza tumeanza na Microsoft Excel. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Mpaka wakati mwingine, asante.